Hujambo mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Goldenview, natumai uko mzima popote ulipo, na kama unavyojua kila siku wakati kama huu kuanzia saa 5 hadi saa 6 huwa tunazungumzia kuhusu ukulima. Na usisahau kwamba mko nami Chepkemoi Ngetich ama ukipenda ni Memomemsy. Na hapa studioni nimekuletea mgeni ambaye anajulikana kama mkulima hodari. Na hivyo basi tungependa uanze na jina lako mgeni. Kwanza karibu sana katika studioni yetu.
Asante sana Mercy kwa wakati wako. Mimi naitwa Chemutai Ndile, natoka kaunti ya Narok, na mimi ni mkulima hodari.
Aya, Chemutai, kwa wakati wako umesema kwamba we ni mkulima hodari na umesema unafahamika kote nchini. Ni nini hasa unapendanga kulima katika shamba lako, ama ni nini hasa ni aina gani ya mbegu ama which types of crops yenye unapendanga kulima hasa?
Asante sana Mercy, mimi kama mkulima niko na mimea mingi, niko na vitu mingi ya kupanda, niko na viazi, niko na ngano, niko na chai, niko na matunda, na niko na matunda ingine inaitwanga pipino melon.
Aya, mkulima wetu, nimesikia ukiongelelea sana kuhusu eti kuna matunda ambayo umeongelelea yenye umesema kwamba unapenda kulima pipino melon.
Pipino melon.
Aya, mimi kwangu sijawahi sikia hiyo matunda. Ni nini hasa? Utuelezee ni nini, ni aina gani ya matunda yani, juu mimi sijawahi sikia.
Asante sana Mercy, pipino melon ni matunda ingine inapandwa na haichukui muda mrefu sana, ni ya muda karibu tuseme miezi 2 hivi. Hiyo imeshaiva na inasaidia sana, ni dawa by the way, inatibu pressure, kama uko na ulcers inasaidia, na ugonjwa zingine inasaidia sana.
Na kama venye umesema kwamba inatumika kama dawa, ni wapi unapeleka ama unazipeleka ama unauzia wapi ama unauza soko gani ndio upate yani wenye wanunuzi wako wako katika upande gani hasa?
Na mimi kama mkulima siwezi panda kitu yenye najua haina market. Huwa napanda vitu yenye naona inanisaidia kwa maisha yangu. Kwanza hiyo pipino melon nimepanda karibu eka moja hivi, na niko na wateja wenye wanakuja kwangu wananunua, niko na wanabiashara wanakuja wananunua wanachukua. Mimi sina place ya kuchukua lakini wao wanakujia kwangu juu wanajua hawezi kosa, niko nayo kila wakati.
Oh, wanunuzi wako wanakujia kwako.
Wanakujia kwangu, siwezi nikawapelekea. Wao sasa mimi mambo na transport hapana. Wao wanakujia mpaka kwangu.
Kumaanisha huendi mahali utakuwa.
Siendi kwa market, siendi kila mahali, nakaa tu kwangu, nachunga vitu zangu, napanda, napalilia, nachunga vizuri mpaka inakuwa sawa, wao wanakujia. Naam.
Aya, asante sana kwa jibu lako. Alafu tena nimesikia umegusa kuhusu ngano. Ngano watu wengi wanachukia kwa sababu wanasema eti wanafaa kutumia dawa, kunyunyushia dawa, ama kwanza unafaa kulima shamba lako hadi ikakua sawa kabisa. Yaani huwezi ukalima once ama huwezi ukalima kwa mara ya kwanza ili uweze ukapanda. Lazima utahakikisha kwamba shamba lako liko sawa kabisa, yaani iko laini ndio upande.
Asante sana Mercy, shamba langu la ngano huwa nalima kwanza na jana kwanza ikauke kidogo hivi, alafu naanza nalima siku wiki moja baada ya kunini, baada ya kupanda. Nalima alafu nawacha wiki moja ikauke hivi, nakuja natoa hizo manini ziko juu juu, alafu naanza kupanda sasa mimea yangu. Ni ngano ni kitu ni mimea ya iko sawa sana juu unaweza panda safari mbili kwa mwaka.
Ni mimea sawa kwako. Alafu kwa mwaka moja, oh, unaweza panda mara mbili kwa mwaka.
Na mbegu inanisaidia sana, kwanza hiyo ndio inaniinua sana kwa mambo na school fees, mambo na yaani inaniinua sana nikilinganisha na ile mimea zingine yenye napanda, hiyo ndio naona iko juu sana.
Kwa sababu unaweza kulima mara mbili kwa mwaka.
Yeah, unaweza panda mara mbili kwa mwaka.
Oh.
Eh.
Na tena venye umesema unalima, venye umesema unaonekana kwamba uko na mashamba mingi yenye unalima pale nyumbani. Sasa ni nini unaweza kutumia ili uweze kulima shamba lako ama mashamba yako? Ni nini wengine wanaonelea kwamba ni heri watumie tingatinga ama trekta ili waweze kulima mashamba yao, lakini wewe ni nini unaweza kutumia ili uweze urahisishe kazi yako ama
Hiyo ni swali nzuri sana Mercy, like kama mimi mkulima ambaye nimejulikana, siwezi sema niko na trekta ama niko na nini, niko na watoto wangu Niko na ndume pale nyumbani, sasa natumia ndume kulima, watoto wangu wananisaidia kulima. Saa zingine niko na majirani ambao, si unajua majirani kuna wenye wanatafuta nini mkate ya kila siku. Sasa wao wanakuja wananisaidia wanalima. By the end of the day wamepata mkate yao ya kila siku nawapatia jao, mimi nakaa na watoto wangu na wananisaidia wanalima, wanapanda, tunanyunyizia. Wakati wa mvua, kama hakuna mvua kama hii, unajua mvua ilianza juzi juzi.
Dry seasons.
Sasa kama hiyo Januari nini na nini nilikuwa na niko na irrigation.
Oh.
Nafanya irrigation kwa mimea zangu.
Oh, unatumia aina ya ndume. Sasa umesema watoto wako wanaweza wakakusaidia. Sasa ukisema watoto kumaanisha ni jumla, haijalishi kama ni wanaume ama ni wasichana.
Yeah, watoto wangu wote, vijana na boys and girls, I mean, that's what I mean, yeah.
Wasichana na wavulana. Oh, wasichana wote na wavulana wanajua hiyo kazi.
Mimi kwangu siwezi sema we ni msichana eti haufai kushika eti hiyo jembe ya ndumi, eti hufai kufanya hivi.
Yeah.
Watoto wangu wote niliwafunza kazi, kila mtu ajue, ndio watoto wajue maana ya maisha, lazima wajue kila kitu. Sasa wangu, wakifunga shule, wako chuo kikuu na wakifunga shule lazima wakuje, waende shamba, watoe ile nini yao wanasema tunatoka shule sijui nini. Watoto wangu niliwafunza vizuri, wajue kazi ya nyumbani.
Yaani uliwafunza watoto wako kabisa, si eti wakae wa huko town juu umesema wako juu ama wako college, hukutaka kwamba wakae ama wajue tabia za huko town.
Ah, hapana.
Yaani wakikuja holiday kazi yao tu ni kulima.
Wakifika nyumbani ni kulima, kufanya kazi ya nyumbani yenye mimi mwenyewe nimepanga kama mama.
Oh, sawa. Asante sana kwa hizo maswali zako. Na tena ni nini sasa kazi, uko na kazi ingine apart from ukulima ama ni hiyo unapenda tu?
Mimi kwa ya kwanza mi nilisomea kazi ya ualimu. Lakini vile mi niliona hapana, haiwezi ni, yani, juu ile maisha ninaishi, unajua maisha ya ushago saa zingine, unaenda, unapata saa zingine, unategea mshahara for around one month ndo ulipwe.
Sasa ukaamua utafute kazi yako ile ambayo unapenda.
Nikasema hii, hapana siwezi sitawezana nayo, hata kama nilisoma, nikaweka kwanza kando mambo na masomo, alafu nikakuja kwa mambo na ukulima, na nimeona ukulima imenisaidia sana, hata nikilinganisha maisha yangu ya hapo mwanzo nikiwa mwalimu na ya hivi sasa naona saizi niko sawa.
Ya hapo awali na hapa sasa hivi. Unaona ya hapa sasa hivi iko sawa.
Watoto wangu wanasoma vizuri, kila kitu iko sawa.
Yaani hawana tatizo lolote kulingana na karo.
Hakuna siku mtoto wangu, tangu niache mambo na ualimu, hakuna siku mtoto wangu amewahi fukuzwa kwa shule, mambo na fee, eti watoto wangu wanakaa bila nguo, watoto wangu wanavaa vizuri, wanakula vizuri.
Naam.
Yeah.
Alafu huwa mnasaidiana na bwanako ama hata hujatuambia kwamba kama ulioleka ama uko single? Sasa hujatuambia.
So unajua kawaida, si lazima, huku kwetu si lazima uoleke, lakini mi niko na bwana.
Oh, sawa, uko na bwana na bwanako anakusaidia kwa njia gani ama mnasaidiana kivipi na bwanako?
Yes, mi niko na bwana. Bwanangu ako na kazi yake mahali fulani, siwezi sema ni wapi, na anafanya nini, ako na kazi yake lakini ananisaidia, sisemi ananisaidia kwa tuseme hata saa zile tu, ile wakati wa kiangazi, alikuwa ananisaidia sana.
Alafu unajua kimila zingine ama tribes wananyimanga mwanamke akuwe na mali. Alafu kwako kama wewe ni mwanamke na umetueleza kwamba venye umesema unamaanisha unafanya kazi yako, tena shamba ni kwa shamba la bwanako, si ndio?
Yeah.
Lakini hauna hiyo, haujawahi nyimwa hiyo, yani hiyo.
Ya kwanza shamba ni yetu na mzee wangu, si eti ni yake na si yangu, tulinunua pamoja, tulijenga tukanunua pamoja.
Lakini una umri ama uko na amri hizo za kunini, za ku.
Yeah, tuliongea, si eti niliamka tu na nikafanya, tulikaa chini kwanza nikamwambia, juu ni yeye alinisomesha, nikamwambia, hey, nimeona hii haitanisaidia, wacha tufanye hivi na hivi. Ndio tukaanza sasa kunini, tuka.
Asanti sana, tunakushukuru kwa wakati wako, umetutembelea hadi hapa studioni.
Asante sana.
Na hapo mtazamaji wetu tumefikia mwisho wa mada yetu ya leo, na usisahau kwamba tutakutana kesho ikifika saa 5 hadi saa 6. Usisahau kwamba mlikuwa nami Chepkemoi Ngetich ama ukipenda Memomemsy.